Jinsi ya kutengeneza vifaranga kwa njia ya kienyeji, pia tunaweza tukaita kwa njia ya kisasa kwa sababu vinatotolewa. Sasa cha kufanya, chukua ndoo yako, iwe ndoo kubwa iwe ndoo ndogo, vyovyote, au boksi. Chukua, weka ndani maranda, weka pumba yako, weka mayai yako. Sasa unayotaka mayai unayotaka wewe. Chukua mfuniko wake sasa, ukate hapa juu hapa. Ukate, weka balbu ambayo itakuwa size hiyo. Weka balbu, itakuwa kama hivyo. Kuna mayai sita. Hayo mayai sita yanatakiwa totolewe yote, na nitaonyesha kwenye kipindi kijacho wakati yakitotoleshwa. Kinachotakiwa, usisahau kusubscribe channel yetu kupata mrejesho wa kipindi kijacho. Ukiweka mfuniko wako hivyo, ukiweka hiyo taa yako sasa, unatakiwa ufunike mfuniko ufike hapa saizi hii hapa kwa muda wa dakika 10, ambapo unaacha unafunua mfuniko wako unakaa saizi hii hapa, kwa sababu ya kuepuka joto kali sana, kwa sababu hii taa inatakiwa isizidi wati 40. Sana sana kama umekosa sana inatakiwa iwe na wati 60. Wati 60 ni ya kawaida, ambapo inatakiwa uweke saizi hii. Isitakiwe hapa kutoka hapa chini mpaka hapo juu inatakiwa sentimita 15, kutoka hapa mpaka hapa sentimita 15, ili kuepuka joto kali kwenye mayai. Pia joto linalotakiwa hapa ndani linatakiwa liwe na sentigredi 40, ambapo unatakiwa uweke taa yako yenye wati 40, ambapo unatakiwa ufunike, na kama iko kwa watu 40 unatakiwa uweke size hii kutoka hapa mpaka hapa ili kuepusha joto kali sana, kwa sababu hii ndoo haitoi joto nje hivi. Lakini kwa sababu ya kwangu ni wati 60, inabidi niweke size hii. Ndio maana nimeweka waya kwa ajili ya kuzuia mfuniko usifunike kabisa. Asanteni kwa kunisikiliza. Kipindi kijacho tutaonyesha mayai yote hayo yatatotoleshwa kwa njia hii ya kienyeji. Asanteni.